Wa hikmatu sadaqati lfitri dhahiratun jidda, na hikma ya kutoa hii zaka ya fitri ipo wazi, kila mmoja anaielewa hikma hii. Awalan, hikma ya kwanza, wewe na mimi tunapotoa ile zakatul fitri, fafiha ihsanu ila alfuqara, unafanya wema na ihsan kwa wale mafukara. Wakafu lahum ani suali fi yaumi lidi, na kuwazuia wale mafukara wasije wakawa wanaombaomba siku ya Idi. Liyushariku laghniyaa fi farahihim, lengo washirikiane na wale matajiri katika kufurahia kwao, wasururihim bihi, na vile vile kuwa na tabasamu katika ile siku ya Idi. Waliyakuna idan liljamii, na lengo Idi iwe ni kwa watu wote. Leo mathalan, chukua mfano, siku ya Idi imefika, Mwenyezi Mungu amekujalia wewe uwezo, asubuhi ushapiga maini yako na chapati zako na katlesi zako na kababu zako na sambusa zako, tayari umeangusha mbuzi pale. Mbuzi yule anachunwa kwa ajili ya biriani au pilau mchana. Lakini muangalie jirani yako, jirani yako ambaye hana kitu, Sheikh, asubuhi nzima siku ya Eid anatafuta chakula, pengine amepata, anakwenda dukani kununua mkate. Ni nani ambaye siku ya Eid asubuhi anahitaji kula mkate? Hakuna. Kila mmoja anatarajia kule jikoni vitu vitamu vitamu, sambusa, chapati, maandazi, katlesi. Lakini jirani yako amuona apita na mkate, Sheikh, apelekea wanawe. Hebu niambie ndugu yangu, unajihisi vipi wakati huu? Kama kweli we ni Muislamu na katika moyo wako Uislamu upo, umekujenga wewe, unaweza kuvumilia Muislamu mwenzako asubuhi ya siku ya Idi anakula boflo, Sheikh? Au wakati wa mchana ule wewe tayari umepiga goti na familia yako, biriani pale inaunguruma, kuna juisi ya avocado, kuna juisi sijui ya maembe, kuna juisi sijui ya madude gani. Kule jirani yako mchana anapambana na ugali, anawapikia watoto wake. Unajihisi vipi wewe sasa? Sasa hapa lengo la kutoa zakatul fitri ni wema na ihsan ambayo unaifanya kwa yule fukara, ili siku ya Idi na yeye afanane na wale waliokuwa nacho. Wewe unacho, wapiga biriani yako na nyama ya mbuzi, jirani yako mashallah ameamua kubadilisha, apiga pilau na nyama ya mbuzi. Yeye anafurahi na familia yake, na wewe unafanya nini? Unafurahi na familia yako. Thania, ni hikma ya pili, wa fiha tathiru saimi, ndani yake unapotoa ile zakatul fitri unakwenda kukusafisha wewe, inakwenda kukusafisha wewe na ile swaumu yako ambayo uliofunga katika mwezi wa Ramadhan, mimma yahsulu fi siyamihi min naqsin wa laghwin wa ithmin, kutokamana na yale ambayo umeyafanya ambayo haukutarajia kuyafanya, mambo ya kipuuzi, mambo ya kijinga, mambo ya mapungufu ya kukupunguzia swaumu yako. Unapoitoa ile zakatul fitri inakuwa ni kama kifutio cha kufuta ujinga wote ule uliofanya. Leo ni nani ambaye yuko perfect? Eti Ramadhani nzima hajafanya kosa? Ni nani yuko hapa? Na kama upo, wewe si mwanadamu wa kawaida, kwa sababu mwanadamu aliyekamilika ni yule mwenye mapungufu. Mwanadamu aliyekamilika ni yule mwenye mapungufu, kupitia hadithi ya Mtume, kullu bani adama khataun, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Kwa hiyo unapotoa zakatul fitri unakwenda kuisafisha ile swaumu yako kutokamana na mambo ya kipuuzi na ya kijinga na yale mambo yaliyofanya swaumu yako isikamilike. Kwa hiyo ukitoa zakatul fitri unasafisha ile swaumu yako. An Abdillahi bin Abbas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema Faradha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sadaqata alfitri, amefaradhisha Mtume wa Allah hii sadaka ya kutoa ambayo ni ya fitri, tuhratan lisaimi, hii ni kumtaharisha na kumsafisha yule aliyefunga, minalaghwi warafathi, kutokamana na mambo ya kipuuzi na mambo ya matusi ambayo aliyafanya. Tuelewane hivyo ya jamaa, haya ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia lengo jengine, tu'matan lilmasakin, hiki ni chakula kwa ajili ya wale ambao ni masikini. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 1609. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1085. Thalithan, tuangalie hikma ya tatu. Fiha idhaharu shukri ni'mati llahi, unapotoa ile zakatul fitri unadhihirisha kumshukuru Allah jalla fi ula biitmami siyami shahri Ramadhana, kwa kuwezesha wewe kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa qiyamihi, na kukuwezesha wewe kusimama usiku kufanya ibada, wa fi'lihi ma tayassara min al-a'mali saliha fihi, na vile vile kukufanyia Allah wepesi wa kufanya matendo mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Unapokwenda kutoa zakatul fitri unarudisha shukurani kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kawaida yule ambaye anayetoa sadaka, yule ambaye anayetoa zaka huwa amezingatia vitu vitatu. Cha kwanza anachokizingatia, amefahamu iki anachokitoa kumsaidia mwenzake, hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Cha kwanza anachokizingatia ni hicho. Lakini cha pili anachokizingatia, Allah mbona hakumpa kila mtu, amenipa mimi. Lengo ina maana anamshukuru aliyempa neema ambaye ni nani? Ni Allah jalla fi ula. Lakini tatu, anatafuta zile thawabu ambazo zinapatikana ndani ya kile anachokifanya. Kwa hiyo ukimwona mtu analifanya hili jambo, fahamu hivi vitu vitatu anavielewa. Na ukimwona mtu halifanyi hilo jambo, huenda hivi vitu anavielewa lakini anafanya kusudi, na huenda ikawa haelewi maana ya pindi anapokuwa anasaidia maskini na mafukara.